Duh, isifikie hapo. Umekata tamaa kwa matatizo yaliyokukumba. Hivi umesahau juhudi ambazo ulizozifanya? Isifikie hapo. Vipi kuhusu zile pesa ulizozitumia? Vipi kuhusu muda wako uliotumia? Isifikie hapo. Umekata tamaa kisa umeshindwa kutekeleza uliotamani kuyatekeleza, kisa kuna vizuizi ambavyo umevipata njiani vimekuzuia. Huo ndio mtihani, wala usikate tamaa. Ama umesahau wahenga wamesema kwamba mtafutaye hachoki, akichoka keshapata. Bado ungali hujapata, na isifikie hapo. Kumbuka juhudi zako, kumbuka muda wako, kumbuka ndoto zako. Matatizo kidogo yakikukumba usiwe mwenye kukata tamaa. Hebu nikuulize, nadhani umecheza mchezo mmoja katika simu unaitwa Super Mario au mchezo wowote wa nyoka. Unaposhika simu yako mkononi au rununu unapocheza, unafika sehemu unajing'ata ama unagonga ama unashindwa kutekeleza wajibu, unaambiwa neno moja, game over. Je, unakata tamaa na kusema khalas, siwezi tena? La. Unashika rununu yako, unacheza kuanzia mwanzo ili kuweza kufikia malengo ambayo unataka kufikia. Hivyo hivyo ndo maisha, ndugu yangu. Maisha yafanye kama huu mchezo. Usikate tamaa. Utakapoambiwa game over, rudi nyuma, tizama kuanzia mwanzo, jua tatizo lipo wapi.